Kuna huyu na kuna huyu. Huyu ni daughter ya Mike Sonko. Huyu ni bwana ya daughter ya Mike Sonko. Analipia watoto wake school fees, anapewa pocket money bro, and then inafika mahali unachapa bibi yako, na hii inasemekana si mara ya kwanza kumchapa. So Mike Sonko jana alikuwa amewaka nare bro. Hebu watch hii video.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona nipigia mtoto? Eh?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupigia.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mkosea
Nimewacha mwishi kama bibi na bwana. Unampigia nini? Lazima la kwanza ona umefurisha mdomo.
mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kudelea mtoto. Na kwa mtoto wangu pia mimi nitakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akiingia.
Wait, where are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter?
I'm sorry.
Unataka tukutane na wewe sasa?
Please.
You want to deal with you now?
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, be strong. Wacha nijitayarishe.
I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu bibi na mama.
Then si mkosana na mdomo. Kwa nini? Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mjisogeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Solomon. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Sio utamuua, hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry, Solomon.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini?
Nimekuja kujifungia Ah,
Wewe sisi tukipiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako?
pole sana. Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama yeye atupatie break. Anaweza tupatie break.
Bila anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuongea maneno huko. Because utatumiza mtoto na sisi tutakuumiza.
Sitamuuliza.
Sasa ni kujizuia tu, unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana na yeye.
Sita.
Watu wachana na yeye, please, wachana na yeye. Hakuna watoto, wataka watoto waone hii drama. Sasa. Wachana, for now just wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not do. There will never be next time.
Wewe piga mtoto wangu tena.
I'm sorry.
Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua mzazi, uchungu wa mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. Let I'm giving you the last warning.
I'm sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia mguse mguse, tokeni. Hata toka kesho.
Nyumbani niko nao.
Tunajua uko hata sisi tunakuwa chini saa zingine. Hata sisi ukosa pesa. Kwani kukosa pesa inamaanisha upige mtu?
Oh, nimekosea.
Funga mlango.
Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga mtu asiingie kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta Monday kupiga rangi. Iko na shida gani?
Steering imekuwa ngumu.
Steady. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Nimekosea.
Eh.
Naomba msamaha.
Lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa. Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Kuna vitu zingine tunasemaga hii vitu ni ya kujiwekelea. Bro, ni kama uko sponsored bro. Unapewa chakula, unapewa kila kitu, unanunuliwa hadi dinga bro, dinga. Then inafika the situation that unapiga huyu dem yako, eh? Alibuy rent bro, sijui ni ya mita ngapi, eh? Watoto wake sijui ni wangapi, none of my business. Analipia watoto hadi school fees bana, eh? Then bibi yake bado anampenda. Hata venye alislapiwa bado bibi yake alisema anampenda, unadiglo. Na Mike Sonko ni msee mwenyewe hakutaka hii mambo ikuwe vurugu juu anajua anapenda huyu jamaa. Lakini jamaa manze anapita manze design nyingine, hata Mike Sonko manze alijam. Na venye mnajua Mike Sonko bana ni msee wa nguvu, eh? So mambo zingine ni za kujiekelea. So jamaa anakuja akiwa amepuyaka anaekelea bibi. So jana kulikuwa Nare bin Kirerembe bro. So jana Mike Sonko alikuja akapata huyo jamaa kama mbona unauliza bibi, mbona unapiga bibi yangu, mbona unapiga mtoto wangu? Unajua uchungu wa mwana wewe? Ilikuwa vurugu ingine noma bro. Kama alikuwa mtoto wangu ningemfanya.
Oh!